Jamaa yake wengi, alikuta watu wamehuzunika wakisema, sasa watu wetu wametekwa nyara, wameenda na jeshi la Wafilisti, sisi tutafanya nini? Wakamlilia Daudi wakasema, wewe ndio ulianzisha hivi vita, sasa nataka upigwe mawe. Praise God.
Amen.
Daudi akamwambia huyo kuhani mmoja, akalimwambia, niletee ile naivera yangu. Naivera ni ile vitu mnaonanga viambara vya kuifwara hivi. Naye huyu bwana akamletea hiyo naivera yake. Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe na mawe, kwa maana nafsi zao wote walikuwa wakisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe, binti zake. Lakini Daudi alitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi alijitia nguvu, akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapo hiyo naivera yangu. Naye huyu naivera akaletewa. Daudi akauliza Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Praise God.
Amen.
Naivera ndiyo imani yako. Ukipatwa na shida yoyote, piga magoti, mwambie Mungu, je, hii shida ninayopitia nitaiweza? Haya matatizo ninayopitia nitaiweza? Mwambie Mungu, nipe kustahimili kabla hili jambo halijanisononesha, nipe nguvu za kustahimili haya majaribio. Praise God.
Amen.
Umwambie Mungu, nipatie hiyo naivera. Hiyo naivera ni hiyo imani yako, ni hiyo maombi yako ambayo unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Daudi, kitu Daudi alifanya, kitu cha kwanza nataka usikilize sana. Daudi alisema nini? Daudi aliuliza Bwana akasema, je, nitawafuata hili jeshi hili, nitawapata? Praise God.
Amen.
Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Praise God.
Amen.
Mungu alimjibu akamwambia kwamba wafuate, licha ya kuwa ni jeshi kubwa, lakini wewe tembea tu na watu 600. Ukisoma ukiendelea mbele, Daudi alikuwa tu na jeshi la watu 600 peke yake, na ile jeshi la Wafilisti ilikuwa jeshi kubwa, lakini Daudi alifuata na watu 600 peke yake. Walipofika katikati, aliwaambia watu 200 bakini, akaenda vitani na watu 400 peke yao. Walipigana vita mpaka wakawashinda hao Wafilisti, wakawachukua wale mateka, wakawarudisha nyumbani. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia ukiwapata utapata na utawakomboa. Praise God.
Amen.
Weka imani kwa Bwana. Mwambie shetani huwezi, mwambie shetani huwezi, umeshindwa na utaendelea kushindwa katika jina la Yesu. Mimi naenda kushinda hivi vita ambavyo umeniwekea. Mimi naenda kushinda haya magonjwa. Mimi naenda kushinda huo ukosefu. Mimi naenda kushinda haya magonjwa. Mimi naenda kushinda hii dhiki ambayo unaniletea kila wakati. Maana Yesu anatuambia kwamba yes we can, ndiyo tunaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo weka nguvu zako, uliza nguvu kutoka kwake Mwenyezi Mungu, uliza vifaa kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Umwambie kwamba vita ni vikali, nitavishinda aje bila wewe? Mwambie Yesu, nikipiga na hivi vita nitashinda. Anakuhakikishia kwamba utashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiwa mdhaifu, ukianza kulegea legea, basi wewe utashindwa. Unaanza kusema hii ugonjwa yangu ni ugonjwa kubwa sana, hii shida yangu ni shida kubwa sana, nimekosa kazi miaka mingi, mimi hata sioni kama nitapata kazi, nataka tu nipate pesa niende nyumbani, niende nikae huko, maana Mungu ameniwacha, maana hii shida imekuwa kubwa, mimi nimelaaniwa. Praise God.
Amen.
Laana ni kubwa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, ndio ninaweza kupitia kwa nguvu zako. Mwambie shida, wewe ni kitu kidogo sana, mimi niko na Mungu mkubwa kukushinda wewe. Praise God.
Amen.
Na ukisema hivyo, kikubwa usimwasi Mungu. Kitabu ya kwanza tuliambiwa ya kwamba waliambiwa wasimuasi Mungu, watimize sheria zake, watimize sheria zake, wafuate matakwa yake, wao Wakristo wa kuabudu Mwenyezi Mungu katika njia ya roho na kweli, na hakika watashinda hivyo vita, na hakika watakombolewa, na hakika watakombolewa, na watakombolewa zaidi. Praise God. Kwa hivyo sisi wote tujitie nguvu, tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi.
Amen.
Alituambia ya kwamba chochote mtakachoomba mkiwa na imani kwa jina langu, hakika nitawapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo weka nguvu, uwe na imani kwa jina lake Yesu Kristo, useme ya kwamba hivi vita nitashinda, haya magonjwa nitashinda, hii kazi nitapata.
Amen.
Praise God. Hii nyumba naenda kujenga kwa sababu haya matatizo na umaskini niliyo nao ni mchache sana, Mungu wangu ni mkubwa na hakika nitashinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiwa na imani.
Tutashinda tukiwa na imani, hakika tutashinda. Na tumweke Mwenyezi Mungu mbele, tuweke Mungu mbele, tumweke Mungu mbele katika kila jambo. Ukitaka kutoka, weka Mungu mbele. Ukitaka kwenda kutafuta kazi, weka Mungu mbele. Ukitaka kwenda kuomba kazi, weka Mungu mbele. Ukisikia ugonjwa wowote, kama unataka kwenda hospitali, weka Mungu mbele. Maana matibabu, daktari umepewa tu tiba, lakini hawaponyi. Uponyaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Uponyaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Tazama Biblia inasema ya kwamba walipewa akili ya kutumia tu, lakini maarifa ya uponyaji hawakupewa. Ni akili walipewa tu, wao wanapeana dawa, lakini uponyaji unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Praise God. Kwa hiyo hata ukitaka kwenda hospitali, weka Mwenyezi Mungu mbele, sema ya kwamba ninaenda kwa yule mtaalamu nimpatie akili, nikienda huko wacha kile atakachonipatia wewe ukitie nguvu, alafu lete uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika utapona, hakika utapona ndugu yangu, hakika utapona dada yangu. Weka Mwenyezi Mungu mbele katika kila jambo, weka Mwenyezi Mungu mbele na useme ya kwamba ndio ninaweza, ndio nitaweza, ndio nitashinda, ndio nitapata, ndio nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukitenda hivyo, hakika tutakuwa washindi. Praise God.
Amen.
Nasikitika.